Naomba Mungu akufungue macho ya ndani upate kuona, kwa sababu ukiangalia na macho ya hapa juu utaona tu ni kawaida, lakini nawaambia hakuna kawaida hapa. Paulo na Sila waliomba. Ni nani mwingine ambaye ameenda kwa hii makanisa yote ndani na akaomba na akatoka kama sio profesa? Si ameomba akatoka? Nani mwingine? Haya, muujiza mwingine ni hii. Amekuwa kwa kazi jana na amejidrive yeye mwenyewe mpaka hapa, na ndiye huyu anataka kutulisha neno, tukunywe maji. Wewe unaweza? Hebu fikiria wewe utotoke nyumbani na ukuje ufanye huduma hapa, unaweza? Kiatu yake hatutoshei tu, nyenyekee tu, Mungu atubariki. Mungu awabariki. Asante. Karibu mama daktari. Pigieni makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naona wamama wako hapa, makoani wako hapa pamoja na Mlembe bosi. Mlembe, mlembe. Mlembe, mlembe. Mlembe ya maji. Mlembe ya kukunywa. Bwana asifiwe. Viongozi pamoja na members na watoto wetu wote katika jina la Bwana, hamjambo? Jambo, jambo. Jambo ya Yesu. Mmefurahi? Na nani? Ndio nimesikia mzee akisema hapa, nipe maji ninywe, maji ya uzima. Bwana akasema. Bwana asifiwe. Mshayapata? Kila mmoja amepokea, si ndio? Ndio maana kuhani amesema hapa tumekunywa maji na mmepewa maji. Mwendo ni mrefu, lakini Mungu anajua safari vile iko, si namna hiyo? Kwa hivyo safari yetu kutoka Nineve ilikuwa nzuri. Tulitoka asubuhi saa 1. Tumetembea kwa imani na Mungu ametuongoza. Tumetembea vizuri na tumefika vizuri Nairobi. Kwa imani tumefika vizuri vizuri. Sikushukuru Mungu. Leo hatujapanda helikopta, tulipanda wepesi. Ndio tumetembea nayo na tumefika salama. Na nimeona nyinyi tena mko salama. Salama. Sio ni furaha? Furaha ile ambaye mmeletewa maji, wametaja ni maji, tena ulimi tena inasema ni maji. Kuna neno, kuna jambo na kuna nini? Neno. Neno imekuja kuhubiriwa, neno imekuja ili mfundishwe. Neno imekuja ni maji ambayo mmekunywa. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio rahisi, lakini ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hatutachoka, tunataka tuongezewe hiyo neno kupitia kwa mafunzo, na tupokee, na tuwe na imani, na tuwe na ulinzi, na Mungu atuongezee maisha tuendelee nayo, si ni hivyo? Kwa hivyo ni asante. Nimesikia tena Kilaka akisema hapa, mkuje Nineve, tushapokea kitu kule makao makuu. Nao ni mashine ambayo inapima mtu, kila mmoja binadamu ujijue. Wale ambaye watakuja huko, tunahitaji hata wale ambaye hawatakuja kwa mafunzo wakuja kujipima. Tunayo mashine huko itakuonyesha hali yako vile ulivyo. Sio majini, ni mashini ile ambayo itakagua mwili wako wewe mwenyewe ukijisomea kwa mashine ambayo itakuwa pale. Hiyo kipimo kinapimwa tu na shilingi 500. So jitahidi, ambia Mungu, Mungu nitafutie fare nifike kwetu makao makuu. Tunahitaji tuwe wazima ndio tufanyie Mungu kazi. Mkiwa wazima mtafanyia Mungu kazi. Tukiwa wagonjwa hatuwezi kufanya kazi, lakini tukiwa wazima tutafanya. Sisi ni watoto wa mtu mmoja, watoto wa profesa. Mungu alituwekea profesa, bado tungali tunamhitaji na tunahitaji tena maombi ambayo tunaomba, tunamwombea Mungu naye amuongezee maisha tupate mafunzo kutoka kwake, si ni hivyo?